Yaani sikiza hivi, iko hivi. Mtoto ni wa kwake. Mtoto ni wa kwake kabisa. Mtoto ni wa kwake. Lakini njia aliyofanya na niliu kupata hiyo mtoto sio natural. Sio, unaelewa eh? Naondoka zangu mimi. Mtakuja kuona siku moja. Tutajua tu. Tutajua tu. Yaani tutajua tu. Alafu mambo mengine, vitu vingine vya usiri sana. Ehe, yaani vitu vingine ni vya usiri sana. Kwa hiyo tusijifanya na niliu. Sasa ile tumbo limekuwaje? Na kama unabisha, kwa nini tumbo liwe moja siku zote? Yaani tumbo linafanana tu siku zote. Wadudu walikuwa washaanza. Yaani ngoja ngoja nimpige huyu. Sio hata simu itaanguka mimi sijui. Yaani nimemuona hapa. Yaani na hivi, he. Zuchu karudi kwa Mondi. Arudi tu, kwani nimekuona cha ajabu hicho kitu, hamna hata kitu cha ajabu hapo mwanetu. Ila hawa watu wanane wanaitwa nini hawa? Nini anaita Mami Brando ananiuzi kama wenda wazimu. Mwingine amerudi na amekuja tu na gari. Kwani Miss Grand lengo lake niko na huwa nakwambia wadudu warukao. Miss Grand lengo lako nini? Lengo lake nini? Kuingia kwa mikogo au lengo lake nini? Kama nilivyowaambia jamani, mambo mengine ni yana siri kubwa sana. Kwa hiyo mimi nikijifanya naongea najiweka matatizoni. Alafu mwisho wa siku sina faida ninayoipata. Yaani Miss Grand ndefu. Hapana. Mimi jamani ndio maana wasanii niliunfollow muda sana kabla hata maandamano. Yaani wengi wengo. Kwani haijaisha? Yaani nakwambia mpaka sasa hivi ipo watu wanaingia bado. Wengine wanaingia na matrekta. Sasa ndo nini? Amteresia. Jamani naomba mkanifollow huko Instagram kama sijawa maarufu vizuri maana sasa hivi naona watu wananifollow like, wiki iliyopita walinifollow wa Tanzania, sasa hivi naona wananifollow watu wa Ulaya. Jamani kanifollow na nyinyi kama muda hujafika. Haya. Maana mimi nikishapata followers zangu 200,000 ninawaacha. Followers zangu 200,000 na kwa follow tena watu. Kwa hiyo tumieni tu muda wenu vizuri. Maana mimi naanza kuwa tena kiburi tena. Tutajua tu mtoto suna alipanda au alichumwa. Yaani nakwambia hivi itajulikana tu. Tunaendelea jamani. Siku hizi naona improvement za urembo. Naambiwa huku inabidi nipendeze. Watoto tunaenda naacha na kwa siwa follow. Lakini sasa hivi nyinyi ndugu zangu naendelea kuwafollow. Maana nasema hivi jamani, kama una nafasi ya kuongea na mtu, kumtumia mtu, mtumie tu muda unawezekana. Tunaendelea sasa. Haya. Ngoja niangalie hapo mbele mwingine niongee hapa tumalizie. Nimeona kuna mtu mmoja hivi alikuwa anaongea vitu kuhusu kwa alikuwa anacheza kwenye tumbo lake nani? Si wewe hapo Zuu. Wewe hapo. Wewe hapo ndio unacheza. Show yangu ulifanya micro shading. Sijafanya Zakia. Wewe sina hiyo hela. Alafu mbona katoto ni kadogo sana kuliko kawaida. Aleni. Ndugu yangu Aleni. Wewe subiri hivyo hivyo. Kula nyama nyamaza. Kabisa tunanyamaza kimya. Na katoto mbona kadogo sana. Yaani ni kaduchu chui. Jina la IGV in Germany. Jamani natumia IGV in Germany. Nendeni kwa haraka haraka mkanifollow. Nikiona watu wapya ndo nitawafollow back kwa sababu wengine wananichanganya. Basi wanje uboweza mashallah. Shoga yangu ngoja tena wewe unapaka vibaya waulize wenzio. Premature. Si kitoto sio chenyewe, kitoto feki kile. V in Germany Fatuma anajua. Ila micro shading siku nitaifanya lakini kama siifanyi. Nimeona pia kuna bwana nini? Kuna mtu nimeona anaongelea vitu. Siku ya 40 tutaona mengi. 40 ipi hiyo? 40 ishapita. Ha? 40 ilikuwa jana na hamna kitu kilichofanyika. Baba ilikuwa jana tarehe 23 na kiingilio kilikuwa 100,000, hamna kitu kilichofanyika. Chezea wabongo wewe. Ndio maana naambiaga watu jamani, huko online tu watu tusidanganyane. Online watu tusidanganyane online. Mtu unapopata malikes mengi, unapopata endorsement kubwa, unaona kama wewe ndio mwaweza wabongo. Wabongo wanafiki. Wabongo wanafiki. Sio unaelewa?
Wabongo wanafiki. 40 ipo imesogezwa mbele. Watu hawawezi kwenda wengi. Watu wajaenda kumuona mtoto ukumbini. Ilikuwa jana tarehe 23, hamna kitu kilifanyika mpaka leo. Kwa hiyo mwisho wa siku tutasikiliza tarehe nyingine tutakapoitoa. Waliweka tarehe 23 mwezi wa 7. Ah, kwa hiyo hata hapa penyewe watu wengi hapa wanafiki. Nimekufollow jamani, ninaenda kukufollow pia mimi mwenyewe hapa back sasa hivi. Jina lako nani huko Instagram niambie. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unajiona na followers milioni 1 unataka kufanya biashara, watu watazana watanunua, hawanunui. Ngo. Hawa Instagram, TikTok, watu wanafiki bwana nyinyi. Watu wanafiki. He. Unaweza kuona wanakupenda lakini hamna. Nimekufollow pia. Sawa sani. Hamna, watu hawana muda na wewe mwanetu. Yaani wewe unajiona kwamba wewe unapendwa. Mimi mwenyewe hapa najiona naweza nikasema jamani nina watu, hamna watu. Yaani ukitaka kujua kama una watu ngoja jambo likukuta utasikia naye alikuwa anaongea sana, alikuwa anapenda sana maisha ya watu yule. Yaani yule mbea yule. Ehe, yaani wewe, yaani msimuone vile yakikukuta. Utaona hata watakavyobadilika. Nilisemaga nikaonekana mbea kabisa. Tupo watu. Kuna katika hawa watu wote ambao mimi niko wapo kwenye live yangu, wapo wanifollow, kuna wengine wapo wana upendo wa kweli, kuna wengine ni wanafiki. Kwa mwisho wa siku hata WEMA mwenyewe watu wamemfollow sana, wamelike, wamepata endorsement nyingi kubwa kwenye mtoto wake, lakini wanaweza kaenda kwenye shughuli wakaenda watu wachache. Sio, unanielewa eh? Ehe, watu ni watu, wakati wa shida ni, na wakati una jambo lako. Eh. Hivyo wenyewe sio mnaelewa vizuri ndugu zanguni. Zaira, asante sana. Kwa habari ndio hiyo. Nimeona naniliu bwana, mbona nitaka uombe, nitaka kuongea nimesahau tena. Kuna mtu ameongea kwamba au tena. Kuna mtu ameongea kwamba jini wewe kwenu ndo katika familia yako wewe ndo una hela. Kwako wanakuja ndugu wengi. Ndugu wengi kuja kwako kuja kukutazama. Sasa ndugu unawafanyaje? Usiku mama Zakia wangu, sio kesho unaingia mchana. Unaingia asubuhi sana itakuwa eh. Unaweza ukawa na ndugu zako wengi sana kuja kwako. Ukitaka kujua ndugu, ukitaka kudili na ndugu zako kujua unawafanyaje. Alafu ngoja niangalie hao ni follow sasa hivi hawa 27 minutes 27 second. Na hawa nataka niangalie ili ni wa follow back. Nikishaona tu dakika 2 dakika 3 ndio wao wanakuwa na follow, sababu unajua ndo wa sasa hivi sasa hivi. Sijui huyu hapa huyu nani mwingine sijui 2 minutes 2 minutes. Yaani nikishaona tu watu wa 2 minutes hawa najua tu ni watu wangu wa TikTok hao. 3 minutes. Jamani watu wa TikTok mkinifollow hapa kwenye live hapa mimi nawafollow wote sasa hivi. Nikishaona tu 4 minutes 2 minutes najua ni hao watu wa TikTok wametoka TikTok hao. Najua ni wao. Na kuna wengine pia wakifollow wana unfollow. Yaani kama mna mashetani nyinyi. Mtajua wenyewe. Haya, tunaendelea. Wale watu ambao mtu anakuwa ana vihela. Ana vihela vyake, nicheke. Usicheke na nilio. Ana vihela hela vingi. La vingi tuendelee, mimi kesho nataka niwahi jumuiya. Shoga yangu nenda ukawahi jumuiya. Kesho jumuiya kweli, mbona ninaumalizia hapa tuondoke zetu. Ana hela hela nyingi, yani katika familia yake.